Okay, habari ya wakati huu viongozi. Sasa leo hii tunaendelea na mfululizo wetu wa mafunzo. Kwanza kitu cha kwanza tuna base kwenye futures trading na mtu aweze kuelewa nini maana ya futures trading kiundani na zile terminologies za msingi, na mtu pia aweze kufanya kila kitu mwenyewe. Sasa leo hii tutaenda kuangalia leverage kiundani, lakini pia tutaangalia faida za leverage na risk za leverage. Sawa? Leverage ni nini? Sawa? Leverage ni ule mfumo ambao utakuwezesha wewe, ni mkopo wa muda mfupi unaotolewa na exchange kama Binance ili uweze kufungua position kubwa kuliko mtaji wako halisi. Manake ule unakuwezesha kuweza kufungua trade au kupata mkopo zaidi ya mtaji wako halisi. Kwa mfano ukiwa na dola 100 na ukaweka 10 leverage, unaweza kufungua position ya thamani ya dola 1,000. Maana unachukua mtaji uliokuwa nao unazidisha na ile leverage uliyoiweka, ndo kiwango cha mtaji unachoingia nacho sokoni. Sawa. Sasa leverage faida yake kubwa ni kwamba inakuwezesha kupata ukubwa au kuongeza ukubwa wa faida hata kama bei imehama kidogo. Yaani hii itakusaidia hata kama una kamtaji kadogo unaongeza faida. Sawa. Lakini hatari, hasara huongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Yaani hasara inaongezeka kwa sababu gani? Tutaenda kuona hapo mbele. Sasa tuangalie jinsi leverage inavyofanya kazi. Sawa. Faida ni sawasawa na mabadiliko ya bei. Au hapa tunahesabu kwa asilimia. Ukigawia leverage, ukigawia bei uliyoingia nayo sokoni, alafu ukazidisha na leverage, ukazidisha na mtaji, ndo faida yako. Sawa. Sasa kadri leverage inavyokuwa inaongezeka, au tunasema leverage inayokuwa kubwa, manake margin unayokuwa unatumia inakuwa inapungua muda siku hata siku, na hatari ya liquidation inakuwa inaongezeka. Sawa. Sasa hii inafanya vipi kazi? Kwa mfano ukiwa akimaanisha kwamba margin unayotumia inapungua, kwa maana ya kwamba kwa mfano ikishuka ile coin yako ikishuka kwa asilimia kidogo tu, margin inapungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu leverage uliyoitumia ni kubwa. Sawa. Leverage kwa mfano unaweza ukatumia leverage ya 5 au ukatumia leverage ya 10, mwingine akatumia leverage ya 20 kabisa. Sawa. Sasa hizi leverage zinakuwa zinatofautiana, faida itakuwa ni kubwa kwa mwenye leverage ni kubwa, lakini mtu mwenye leverage kubwa atawahi kupoteza kuliko mwenye leverage ndogo. Kwa kama wewe ni beginner haujajua vizuri, tumia leverage ndogo ili kuweza kumanage risk ya kuwa liquidated. Sawa. Lakini kwa mfano ukiwa na dola 100 uka leverage 10x kwenye BTC. Sasa bei ya BTC ikapanda kwa asilimia 5, faida itakuwa 5 mara 10 ambayo itakuwa dola 100. Utachukua ile asilimia 5 uzidishe mara 10 ambayo itakuwa dola 100, ambayo utapata dola 50 kwenye hiyo BTC. Ile pia ikiwa bei ikishuka kwa asilimia 5 utapoteza dola 50. Sasa sijui kama umenielewa hapa. Yaani una dola 10 yako, dola 100 yako, ume leverage 10x, manake accurately hapo utaingia na mtaji wa 10 mara 100 ambao utakuwa ni mtaji wa dola 1,000. Sasa mtaji wa asilimia 5 ya mtaji wa dola 1,000 ni ngapi? Ni 50. Sawa. Maanake asilimia 5 ya mtaji wa dola 1,000 ni dola 50, kutapata faida ya dola 50. Lakini pia kama soko litashuka kwa asilimia 5 utakuwa umepoteza mtaji wa dola 50. Kwa maana yake utakuwa umebaki na asilimia hamsini na dola 50 kwenye margin account yako. Kwa unaweza ukaona kwamba leverage inavyoongezeka na mtaji margin inakuwa inazidi kupungua. Kwa kitu cha msingi jitahidi utumie leverage ndogo, kiongozi wangu. Lakini tuangalie kanuni ya kuchagua leverage sahihi.
Beginner unatakiwa kuanzia 2 hadi 5. Kwa mwenye uzoefu aanzie 5 hadi 10. Zaidi ya 20 ni hatari sana kwa mtaji mdogo. Yaani kama una mtaji mdogo leverage ikazidi 20, upo kwenye hatari kubwa, kwa maana ya kwamba sarafu ikirudi nyuma kidogo tu umekuwa liquidated. Kwa usitumie leverage kubwa kwa akaunti ndogo, kwani inaweza ikakuongezea hasara na ukawa liquidated haraka sana. Kwa sasa unatakiwa kudhibiti vipi hii hatari? Hasa tuangalie namna ya kumanage risk. Kwanza, margin allocation. Tumia 1% hadi 2% ya mtaji wako kwa kila trade. Lakini waliokuwa wengi ukisema utumie 1% hadi 2% inakuwa ngumu. Kwa kawaida tunasema tumia 10% hadi 20% ya mtaji wako, usizidi 30. Lakini waliokuwa wengi mitaji yetu ni midogo kiasi kwamba trade ili uifungue mpaka ufungue kuanzia $5 na kuendelea, una mtaji wako wa $10. Kama una mtaji wako wa $10, manake $5 ni 50%. Tunaingia sokoni na 50%, lakini soko likigeuka ni rahisi kuwa liquidated. Lakini kitu kingine, utumie stop loss. Kila trade lazima iwe na stop loss. Stop loss itakusaidia, inalinda mtaji wako dhidi ya kushuka kwa bei kwa ghafla. Sasa kama ikitokea bei imeshuka ghafla, kuzuia ile sarafu yako isiwe liquidated, unaweka stop loss, sawa. Lakini take profit allocation, wewe unatakiwa kuset take profit. Ndio maana signal nyingi tunazotumia hapa zinakuwa na take profit allocation ili mtu sarafu inapopanda ikafikia level fulani iuze itoke sokoni, ili kuzuia ile tunasema tamaa au greedy. Ukishakuwa na greedy unapoteza. Lakini epuka liquidation. Liquidation hutokea ukipoteza margin yote kila unapoingia leverage liquidation. Kwa misingi ya kukumbuka msingi, linda mtaji kwanza, faida itafuata. Wewe usikimbilie kupata faida kubwa, wewe kwanza linda mtaji. Usiweke trade bila mpango ya stop loss wala take profit. Usihatarishe zaidi ya 10% hadi 20% ya account kwa trade moja. Leverage sio tatizo, nidhamu ndiyo msingi, sawa? Kwa zingatia hizo key factors uweze kufanya vizuri. Kama kuna sehemu hujaelewa, tukutane pale DM WhatsApp.